Mkataba tukusema kipindi sababu tutausaini hapa mbele yenu, ndio maana tujataja kipindi, lakini kwa kuwa mmewaisha shughuli, mkataba wetu wa awali ni miaka 2. Kwa hiyo huko baadaye tutaangalia kama tutaongeza miaka mingine 3 au 5. Hiyo itakuwa ni jambo ambalo litahusu pande zote mbili kuridhia. Na lingine umesema kwamba hatma ya wale waliokuwepo. Kwanza malengo. Malengo yetu sisi tumeshafika robo finali mara kadhaa. Sasa hivi tunafikiria lazima tupambane tuhakikishe tunakwenda nusu finali na finali. Na ndio maana tukaona kocha huyu kwa performance aliyoifanya kwa timu hizo zingine anaweza akatupeleka. Na tuwahakikishie tu kwamba kabla ya kufikia hatua ya kusaini naye mkataba, tulijadiliana naye, aliipitia timu yetu, akaona yale ambayo yana mapungufu na tukakubaliana naye, akasema kwamba yeye atakapokuja tutashirikiana naye kufanya marekebisho kuhakikisha timu inafanya vizuri. Kwa hiyo tunayo malengo ya kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya awali, ambayo ni hatua ya nusu finali na finali.
Mustakabali wa Mgunda na Matola,
Mustakabali wa Mgunda na wengine ni jambo ambalo watu wengi wanapenda kuuliza maslahi ya watu wengine, lakini niwahakikishie tu kwamba wote ni watumishi wa Simba na wataendelea kuwepo Simba kwa namna nyingine ambayo sisi wenyewe tutakubaliana. Kwa hiyo wao wapo, na ndio maana hata kauli niliyotoa awali kwamba tunaongezea nguvu katika benchi letu la ufundi. Hatujasema tunafanya mabadiliko ya benchi la ufundi.
Ataungana na timu Zanzibar.
Hilo ni jambo ambalo ni sawa sawa na kuuliza namna ya kusema wakati mtu kinywa kinafunguka. Kwa hiyo ataungana na timu pale ambapo itakuwa tayari, na tumeshaanza kufanya naye vikao. Kwa siku kadhaa tumekuwa tukijadiliana naye. Kwa hiyo na leo ataiangalia timu jinsi inavyocheza, na bado anaendelea kufanya tathmini kama kuna eneo ambalo linahitaji kufanya mabadiliko. Na hilo tulishindwa kulifanya bila kumshirikisha. Huwezi ukaleta coach kuja kufundisha timu au mtaalamu kuja kushika eneo fulani, alafu ninyi mkawa mmemnyang'anya mamlaka yale ya kufanya marekebisho yale. Yeye atafanya tathmini, atatupa taarifa, wale ambao wataendelea nao wataendelea nao, na wale ambao watataka kuwapunguza tutawapunguza, lakini tunaamini waliokuwepo kwa mujibu wa taarifa yake ya awali wako vizuri.
Tuko kwenye kipindi cha dirisha usajili na mwalimu kapatikana.
Nadhani nimeijibu hilo, na hili la mwisho nilikuwa naijibu kwamba hatuwezi kuzungumzia swala la kufanya mabadiliko katika usajili kabla ya coach kuangalia maeneo ambayo yanahitaji yaongezewe nguvu. Tunampa nafasi hiyo yeye, tutapokea taarifa yake na tutaifanyia kazi vile inavyotakikana.
Asante. Na
Jamani, mambo mfano eh?
Okay.
Chiko.
Haya.
Yes. Simba, Simba. Very good.
Simba, you know what we are saying?
Yes. Good luck for us. Yes.
Simba nguvu moja.
Simba Gugu Moya.
Moja. Asante sana.
Tumaliza 20 sawa.
Asante sana.
Yes, good.
Thank you.
Okay, sir.
This is it.
Yes, good.
Okay.
Yes.
And you have your name printed already.
Thank you, sir.
Okay.
Yes, very good.
Yeah.
Yes. It's better than play football. Huh?
Subiri,
It's better than it's
mwachie ashike peke yake.
Okay.
Hold it by yourself.
okay.
Over here. Good.
Okay. Here is a sponsor. Chairman, sasa wewe ufanye hiyo kazi.
Yes, okay. Okay, thank you. Yes, thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much.
So now, the last one.
Yes.
Hold.
Like that.
Up. Super.
Yala Simba.
Tuko vizuri jamani eh?